Habari na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tuliopata muda huu zinasema kuwa jeshi la polisi limethibitisha kuwakamata watu wawili wakiwemo Wakili Boniface Anyisile Mwabukusi na Mpaluka Saidi Nyagali almaarufu kama Mdude kwa mahojiano kutokana na maneno yanayodaiwa kuwa ni ya kichochezi waliyoyatoa. Taarifa iliyotolewa Agasti 12, 2023 siku ya Jumamosi leo na msemaji wa jeshi la polisi nchini Kamanda David Misime limeeleza kuwa watu hao walikamatwa jana maeneo ya Mikumi mkoani Morogoro majira ya saa 8 ya usiku. Aidha, limesema linaendelea kuwafuatilia na kuwakamata watuhumiwa zaidi walioandaa na kutoa maneno ya uchochezi, kazi inayoendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria.
Kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kabla ya mwaka wa 2025 na kutoa taarifa za ajabu hizo. Wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini, uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya. Kwa hawa hawa wachochezi, ni wataarifu, jeshi letu la polisi ni jeshi imara sana, wasitikise kiberiti. Kama waliwahi kutikisa wakaguswa kule nyuma, wasiende hatua nyingine. Huku wanakoshawishi kwenda ni sehemu mbaya sana.